Hello there guys, welcome to my YouTube channel once again, and if you are new here, karibu sana, and make sure you subscribe to my YouTube channel and hit that notification bell to be notified anytime I upload a new video. And today we are going to be having a very interesting topic about comrades and the issues affecting comrades. And I'm privileged to have guests in studio with me.
So hi guys, I'm Wanjiru Sami, I'm Sami Wanjiru, aka the Baby Prince, and I'm a comrade.
Hi guys, my name is Peter Mwanzia, aka Mwana Mteule.
So yeah, those are my guests, and we are going to be discussing the issues affecting comrades. Make sure you subscribe and hit the notification bell before tuendelee.
Okay, I have a question.
Aha.
So both of you are comrades, ndio? So my question is, like, what nini huwa happenia sana sana that huwa ina tend kuwa drag down? Unajua swali yangu?
Like
As
Eh?
dragging down.
Comrades, as comrades. Yo, okay, issues zenye zina affect sana sana ni gani?
We, issues za comrades ni mingi. Kwanza kuna starvation, kuna relationships, kuna masomo, kuna cuts, nini nini, vitu mingi sana.
Wow.
Yes, mi yangu ni I guess ni kwanza exam.
Mwanamteule, on your side now.
Mi exam naamkanga like unapata like kuna time unaamkanga hauko prepared.
Aha.
Kuna ingine pale unapata like school fees, mzazi pale wewe unapata kuna tushida kidogo pale. Okay, alafu ingine kuachwa pia hiyo inani affect kibinafsi eh.
Kibina, hiyo ni personal.
Hiyo ni personal.
Aha.
Alafu kuna ile ingine pale unapata I think hiyo naweza kuambia tukiendelea, but ni issue bado ningeiweka hapo tu kwa shida za pesa. Pia hiyo inani affect, unapata sina pesa pale za kupiga luku.
Kupiga luku ndio usiachwe.
Manze unapata like uko comrade. Sasa hizo luku yako haiwezi. Kuna watu wanapiga luku pale.
Kukuliko walai.
Walai.
So hiyo ina drag down nini yako.
Manze, unaingia kwanza, unaingia ile kiatu unaingia nayo pale, ile ya kwenda shambani. Sasa hivi unasikia uko best.
So hiyo ndio ulikuwa mwisho.
Sasa hiyo ni Sunday best.
Eh, manze unapata like kwanza vile mimi nilikujanga huku. Manze ile acha tu. Acha Mungu aitwe Mungu.
Okay guys, kama ume notice, if you have noticed about this, they have one thing, two or three things in common.
Unatoka far.
Aha.
The first common thing about kukosa do. The second thing, starvation.
Eh, manze.
So hapo kwa na ya tatu inakam kwa relationship.
Hatushibi.
Hawashibi, relationship na hey. So tunaanza na hiyo mambo.
Yeah.
Acha hizi zingine si priority. Starvation ndio priority kwa saizi, si ndio?
Manze.
So hiyo ina affect sana ma comrades wanafanya kuanguka. Ni kuacha shule ama ni ama kuacha.
Kuacha. Kuacha.
Kuacha wakatafute job.
So what's your take on that?
Mimi personally inani affect juu unapata
Acha kuongea na huzuni.
Amekaa.
Sketch. Aha.
pocket money kidogo, alafu inafaa ikusukume maybe for the next one month ama maybe for the next one week, alafu unapata umebuy chakula, do imeisha, unataka kupiga luku, unataka sijui kubuy credo, unataka kufanya mambo zingine, si ndio?
Aha. Kuongea na be.
Unataka kufanya mambo more but hiyo do haitoshi. Sasa unapata in the process utastarve tu, ni lazima utastarve hapo.
Wow. Lazima utastarve.
Ala.
Na wewe take yako kwa starvation, watu wakistarve.
Mi yangu ni kama ameongea point zangu, kuna zangu ameongea zenye tu ni tuna think the same.
Kwa original.
Uh-huh. Okay. You know the best thing ni mko.
Ati niko original, acha kwa mle.
The best thing ni mko in a common state ya kukua comrades.
Eh, manze.
So hata akichukua points zako, it's still the same.
Sijasema amechukua. Ni mimi nimekosa kutumia the right term.
Aha.
Ameongea chenye nilikuwa na niongea sana.
Nimeread your mind in short.
Okay.
Hiyo term tutajiuma ulimi tukirudia. Aha. Read your mind.
Manze, mi yangu like unaweza pata unajua pia economy imepanda juu.
No.
Unaweza pata like kuna zile ndio ulikuwa umepatiwa na mzazi pale, unaweza pata unafanya ile shopping yako yenye ulikuwa unataka inakosa kutoshea kabisa. Ile ingine vile Madam Kiti hapa amesema ni mambo na kupiga luku hizo stuffs.
Let me cut you short.
Aha.
Before uendelee, you have talked about
Yes.
Kupiga luku.
Aha.
The thing is, okay, my assumption is mzazi akikupatia do, alikuwa amekupatia do za ku buy food.
Yeah.
So you have to scale your money. You have to scale that money yenye umepatiwa na mzae ya kubaishia food ndio upige luku.
Okay, chenye uelewi Mr. Sami.
Yeah.
Chenye nasema ni like huku kambo kuna a lot of pressures. Unapata like huwezi niona saa hizi nikiwa nimepiga kiatu ya ile inaitangwa, let me ningetumia example na yangu.
Timberland. Acha tu.
Sitaki kiburi nitawale.
Oh wow. Nice.
So unapata like huyo wewe ni msee, like umeona msee mwingine amepiga ile look, unapata ile pressure ya hey, mimi nataka kuwa like ule msee, ule msee.
Ule msee na
Zile pesa kidogo tu. Zile pesa ulikuwa umepatiwa na mzazi zinakuja kuingiana, like unapata zile pesa, mi lazima ninunue.
Aha.
Kuna katisha niliona Samia akiwa amekadunga, so lazima nikaingize
Tufanane.
Hapo.
tufanane hapo. So unaona budget yako inakuja inakuingia kwa ni zingine budget zingine za kupiga maduku hivi, kuenda out. Pia kuenda out ni muhimu bro.
Wewe sana na bash.
And this take na hii inatuchukua
Hawezi kalala the whole day. Hawezi.
Na bash.
inatupeleka kwa state ingine.
Manze.
Ya pia
So talking about kupiga luku. Boy child. I understand unapiga luku kuimpress mama princess.
Kwa kunywa. Kwa kunywa.
Kwa kunywa, mnaita kutumia term kwa kunywa.
Manze.
So mnapiga luku kwa influence. So hiyo inatupeleka kwa the second common thing that I noticed between you people. Relationship. Umepiga luku upate dem.
Pate dem, pate dem.
Au umepiga luku upatwe na chali. Si ndio? So inakupeleka kwa relationship. Hiyo relationship bado ina kuna venye itainterfere na masomo yako. So what's your take on that?
Okay, mi sinanga shida na msee. Ako in love, anapenda, ana feel like ana hiyo motion sasa.
Aha. We.
Mi shida yangu ni unaweza pata uko shule na umeengage na mtu mwingine, saa unapata like yani ako serious na wewe ulikuwa uko serious, ndio unapata kuna zile mapia pressure, unapata msee ashajiua. Like unapata like wewe ulikuwa umejitolea tu na tule pesa twako tudogo tule tu unataka kuimpress mtu.
Ile ya kupewa na mzazi.
Manze.
Hebu emphasize on that. Ile ya kupewa na mzazi.
Ile ya kupewa na mzazi wako mwenye alikuzaa. Unataka ni emphasize?
Yeah.
Sina sasa.
Aha.
Hizo sasa unapata like unaingiwa tu na like mimi nilikuwa nasema point yangu inakaa inataka kusink.
Kuchapa luku.
piga
Manze.
Yeah.
luku.
So unapata like huyo mzee umejitolea wewe kabisa, lakini hayuko serious. Kwanza huko acha tu.
Ako hapa. Ongea. Jiongee on behalf of the
Jiongee.
Mi hapo kwa relationships.
other your gender.
Mi nasema usingoje msee akuwe serious, especially kampo.
Aliachwa. Manze, manze.
Ati unakuja kudate msee huku alafu una expect mkuwe serious. Haiwezi make.
Haiwezi make.
Haiwezi. So utaheartbreakiwa tu at the end of everything.
Bwana Sami.
So heartbreak inaingia. Heartbreak inaingia na ina influence masomo yenu. Cause of late by the way kumekuwa na cases mob za machali, madem wa campus kuuana wao wenyewe kwa wenyewe just because of relationship.
Baida.
Hiyo relationship imeletwa na okay, kitu imefanya muane ni hiyo dating, maybe cheating.
Kucheat.
Ingine ni hiyo kukosa do juu obvious wewe unasustainiwa na mzazi wako, si ndio?
Manze, manze, anataka niende nitafute kibarua.
And then dem anataka kuliko kenye uko na, anataka mob kuliko kenye uko nayo.
Ai, kujiua tu.
So
Ndio maana mnauana. Mi hapo naweza sema mostly inakosiwa na we maybe uko serious wewe.
Yeah.
Dem probably hayuko serious ama dem ako serious, we hauko serious. Sasa kama hauko serious, ana cheat na mwenye anafikiria huyo ndio the one.
Yeah.
Sasa ukimpata obviously hutafurahi juu umecheatiwa on. So hapo ndio watu wana go mad.
Unaweza ua mtu.
Hapana.
Unaweza ua mtu.
Nani?
Eh.
Ati niwe mtu.
Aje.
Juu ya relationship.
Hata sina uwezo.
Aje sasa. Nguvu utatoa
Nguvu.
Mimi hata
wapi?
Aha.
nikiachwa naanza tu kulia. Unalia kama ambulance gari ikiendanga.
Ukiachwa achika.
Unalia wii. Nasema oh.
Ukiachwa achika.
So the other thing kwa hiyo issue ya relationship, this relationship kuna actually saizi watu wafichi.
Achika tu. Wako na
Wako na PDA.
Actually nyinyi, okay, nyinyi ni macomrades, ndio? Amfichani like there kuna sijui there are three types of relationship: gay, lesbian, yeah.
Open. Oh, yeah.
na ile ingine.
Na hiyo nyingine
Hiyo
Na hiyo
nyota.
ingine ni ya watu boy and girls, ndio?
ingine?
Dem, yeah.
Oh, hiyo ni normal.
Hiyo ni normal relationship.
Hiyo ni normal.
Kuna gayism, lesbianism.
Na kuna ile ingine. Kuna ile ingine ya kukula makasi.
Na ingine ya kunyonga.
Hiyo ni gani?
Ya kukula watu wa nyumbani.
Sasa oh, makazi.
Oh yeah,
Yeah.
Manze.
makazi.
Actually that's the thing. Hiyo ndio ina affect watu sana.
Yeah, kazi.
Kuna watu wana manze. Acheni kukula makasi ni manze. Hey, iwe.
Kwanza wengine wanasema ati hata apewe tu ruhusa. Okay, so hatuko hapa kwa judge cause kila mtu ako na take yake ya relationship.
Manze hatuko hapa. Cause kunaweza pata ni mali safi pia wewe unasafisha tu.
It's okay. So this is the kind of generation that we have in life now.
Aha. Aha.
So, okay, mimi nilikuwa hapo kwa lesbianism, gayism. Actually, I think that's the affecting factor, yeah, yenye ina affect ma comrades sana. Okay, actually not only comrades but hii generation yetu tuko.
Hadi nje.
Hadi nje, si ndio?
Hadi nje.
Hii generation yetu tuko.
Unapata ni kichali kinapigishwa na kichali kingine duru. Si ndio yale hiyo ya.
Yeah,
Yeah, gayism.
Tumia hiyo terms.
ni ukweli. Ni ukweli.
Call a spade a spade.
Yeah.
Yeah.
Actually, anapigishwa nduru. It's okay. It's okay. It's okay. So, what do you say about it?
Mi naweza sema it's not right. But again, we shouldn't judge people because you don't know kenye kimewaleta to that situation.
By the way.
So as much as tuna try kusema si right biblically ama in Christian terms, it's si ethical, but pia tusijudge hao wasee.
It's not ethical.
Ni wasee kama sisi, wako na issues zao zenye wana go through, zenye zimewa lead to that situation.
Manze.
Lakini pia tuwaombee waende kwa line.
So pia hiyo si ina affect sana masomo yako, cause I understand
I affect.
it affects in such a way, like okay, for me personally, tuseme mi kuna dem fulani nataka.
Ina affect aje?
Huyo dem mimi namtaka kabisa, nataka kumwende, but nimeenda kukati huyo dem and then ameniambia okay, I'm dating, I'm dating, I'm dating.
Uko na dem.
Na ukichunguza sana ana date dem
Dem.
Akona mali safi demu.
mwenzake. Ako na mali safi of the same gender. Si ndio?
Eh.
So isn't that going to affect me kimasomo? Cause maybe okay, no, actually ukipenda umependa.
Okay.
Haiwezi kuaffect juu it's just the same na vile ungeenda kukatia dem akwambia ako na chali.
Eh. Ni.
It makes no difference.
Do you know ukitoka hapo utatoka na vitu zenye unafikiria, unajiuliza
Haiko ya moshi. Nini?
Mbona ujiulize?
We are not supposed to bite.
Ufai kujudge, ufai ku
love is love.
Okay.
Yeah, love is love.
Okay.
Nimeenda hapo hivi. Utatoka hapo ukijiuliza, mbona udem aamue kudate dem mwenzake na niko.
Okay.
Unaona? Okay, we dem umeklashia chali. Chali ukichunguza unapata chali ya ni gay.
Ako ligi ingine.
Mbona ikuaffect?
Okay.
Itakuwa affect cause okay, if you love someone you care.
Na si life yako. Yeah.
Unaona? You love someone you care. So if I care about that girl, na maybe mi kitu naona anaona kabisa afanyi kitu poa. Si ndio? Hiyo kitu juu nampenda itani affect kumfikiria sana, nikifikiria venye nitamsaidia, of which nitasahau kuhusu masomo.
Sami, listen. Like hiyo point yako nataka kuidrive home.
Ni drive.
Nitakupeleka nyumbani tu.
Aha.
Like unajua saa ukienda ku approach dem ka huyo. Huyo dem ni ka like other nini? Dem mwingine tu vile Madam Kita amesema hapa.
Yeah.
Like sioni hiyo situation ni ku affect. Wewe shida yako ulikuwa umepeleka feelings zako huko.
Kataliwa.
Ukapata like hiyo nani yako ni like tu ako na chali mwingine.
Mkataliwa.
Sioni vile ati inafaa. Hiyo ni of which si hatufai kuwa judge. Ni like tu like the other nini ati wana tu wanapendana tu.
Take off it this way. Okay, so let me paraphrase it.
Inakaa umeaffectiwa.
And I'm talking
Hii story inakutouch.
on behalf.
Out of experience.
Aha.
So okay, let me acha niweke ni twist kivingine.
Anze. Aha.
Okay, wewe let's say una date Kate. Mdate na Kate, mdate na Kate. Alafu ifike mahali mdisappoint ama amue ku upgrade. So hiyo upgrading yake amue kudate dem mwenzake. Itakuwa affect. Itakuwa affect.
Okay, mimi nilikuwa na date na yeye alafu
Alafu ni date.
All of a sudden ameanza kudate dem mwenzake.
okay, obvious me for me the take yenye nachukua it's like tu aende tu na jamaa mwingine tu.
Juu yeye ameamua, hujui nini zenye zimempeleka pale. Maybe ni peer pressure imempeleka kwa hiyo side nyingine.
And do you know how many do you know how many people watathink kama wewe? So hapa tunaongelea on behalf, sisi tuko watatu hapa, si ndio? But tunaongelea on behalf of thousands of comrades. Sawa? Sio kama mnanipata.
Okay, like wanafaa, acha tu niongee hiyo point ndio nipatie ruhusa Madam Kate hapa. Like wanafaa tu kuwa like hiyo ni situation yenye haifai ku affect sana. It's like the other situations haufai nini, mimi sioni ikiwa na shida. Ati una affectiwa na mtu ana nini ana nini.
Let's leave that for another day. Let's talk about starvation hapo sana. Because by the way ndio the common,
Kustaviwa.
the crucial, I don't know the term to use, ndio hey, dangerous.
The most crucial.
Yeah.
Crucial.
So, are you starving?
Mimi hata nataka uweke namba yangu ya M-Pesa pale manze ni support.
Mtume pesa.
Manze.
Watu wana starve.
Watu wana starve. Like
Like for real.
For real.
hiyo ni for real. Vile tu tumesema watu wana starve for real. Unaweza pata like msee. Saizi kuna msee saizi pesa yake unajua na sisi ma comrades sijui tumepatwa na nini. Unapewa pesa like 1K haiwezi ikamaliza like tuseme 3 months.
Ati.
3 months.
1K 3 months.
Si unakula si mimba si kama kuna chakula nini ungali ya 10 bob, sukuma ya 2 bob.
Wapi huko?
Sawa, kula ugali ya 10.
Wapi huko?
Iko.
Kula ugali ya 10 daily daily daily. Itakufikisha siku 30 hata.
Siku ngapi?
Hiyo ni 300. 300, 300.
Alafu kuhesabu fare ya kutoka kwako hadi
Okay, manze. Manze. Mimi nilikuwa nafanya up.
Approximate.
Ya hiyo sasa umesema. Yeye yenye umesema nilikuwa nafanya like kupatiana, unapatia pesa yako yenye mzazi amekupangia. Unaiweka kwa duration fulani, unasema mimi nimepatiwa like kwetu hatuna uwezo. Na hii pesa nikipatiwa na mzazi, sitaachilia ati iende sehemu zingine. Vile tu imepangiwa, wacha tu niitumie hivyo. Sitapata na peer pressure zingine ati upate like pesa yako nime overspend. Utakufa peke yako.
Peer pressure iko. Cause wewe
pia
Iko.
mwenyewe ndio unaenda kununua nguo za kupiga luku.
Manze, nimesikia kiateka akinukisha namba pia nyama pia mimi nataka kwenda kufanya hivyo. Si unaona sasa hiyo ni peer pressure. Manze.
On your side.
Mimi naona watu wana starve by the way. Pesa haitoshi. Hata tunafaa tuandike namba ya M-Pesa pale hivyo 07 watume do.
Manze wazazi angalieni. Yala.
Watume do. Pesa haitoshi. Watu wana starve.
So this is another thing. Okay. Ni message mna try kupelekea wazazi.
Hii ni ya
Pesa haitoshi.
Let me speak on behalf of you.
wazazi.
Ifikie hashtag ifikie wazazi.
Let me speak on behalf of you. So what they are trying to mean, parents, relative ama hadi relative. Kila mtu mwenye ako home. Unajua mtu ako campus, unajua.
Makazi ni wa watu wanakucheka.
Okay.
Hii si message ya makazi, hii message ya wazazi.
If you are there. Okay, if you are out there na hii kitu imekutouch, aki kabisa una assume ni wewe tu uko hapo hivi. Na uko na ka 50.
Manze, tumia comrade wa kwenu.
Unaweza tumia tu mtu mwenye unajua yake huyu ako campus.
Manze, tutawalipa serikali ikitupatia kazi.
Kama kwenu kuna comrade, mtumie tu
Yeah.
Manze.
M-Pesa.
So that's another thing by the way. Yenye ina affect sana ma comrades. Kuhusu kwanza ya kuku. Hadi unakula panya. To that extent.
Manze.
Wacha. Hao ni Wakisii hawa.
Walai, I'm not overdoing.
Hao ni Wakisii hawa.
I'm not overdoing.
Ni kweli.
Unayapata panya panya.
Yeah. Ilikuwa kwa news juzi.
Unakula panya like mwa.
Hey.
Aiwa.
Ilikuwa kwa news by the way.
Hiyo ni bad manze. Wazazi. Mtoto akikupigia simu ati sio ati uko nyumbani una ile simu unasema ah, mtoto wangu anataka pesa ya kutumia vibaya. Zi. Wewe fanya hivi tu muokolee ile pali unaweza na tu si vile tu tumesema kama comrades.
Hata kama ni kaso, kataokolea by the way.
Tutumie
By the way, 10
manze.
Hata kama ni kaso.
bob, 20 bob. Yeah.
Tusikule panya tena.
Na gava pia mjaribu kuangalia.
Hiyo imetosha fare by the way.
Manze, hiyo story imenitouch.
Fare siku kadhaa.
Wewe unalilia fare, wengine wanalilia food.
Wengine food.
Tembea ukule.
Tembea ukule.
Manze.
So, okay, this before we are going to a conclusion of this topic.
Anyway. Aha.
Yeah, we should.
Hii topic sana sana kuhusu ma comrades kenye kinafanya watu wa nini kukuwa na dropouts mob.
Yeah.
Cause kama saizi I don't understand the reason as to why. Okay, I understand between comrades kuna watu wameoana.
Yeah.
Kuna watu wameoana na wanakaa kwa nyumba moja.
Yeah.
Umeoa?
Mimi?
Mi bado sijaoa, bado sijapata.
Huh?
Lakini unatafuta.
Maybe niweke ile namba pale na uanze na love.
So nini inafanya watu waende wakanini wakaoane at such an early age?
Looking for love. Kutafuta mapenzi.
Okay, like Sami, okay, to my take is unajua love to some extent wenye walijua, wenye wanaweza define mambo na love, wenye waligundua mambo na love, kuna place yenye inafikanga unapata like una tu ushajipata tu mshaoana mnapendana. Mio hiyo sina shida na wao cause unaweza pata kuna wazee walianzana wakiwa vile waliingia uni wakashikana pamoja na saizi wako pamoja.
Yeah.
Ya manze, so hiyo siwezi nikajudge manze,
But
Then,
pendaneni.
do you see ikifika point, like let's say I'm dating with another girl na alafu huyo dem anatumia 5K kwa month na mimi natumia 5K per month, aki have to move in tukanisha na yeye itakuwa ni 10K, tukuwe tumesave pesa zenye tunalipa rent.
By the
ni kweli.
ni kweli
But then mimi na support hiyo.
hiyo tuna support
Mtu akipata opportunity, just grab it.
So you are saying wa nini?
Because by the way watu wengi hutoana campus.
manze,
Yeah. Campus ni wacha nisiite dating site, but ni dating site.
In quotes.
In quote. Watu wengi hutoana huko.
najua wazazi hawajui.
We.
So wazazi penye tu mko, ujue maybe mtoto wako kwa mahali ameoa ama ameolewa. You never know.
Ah.
Hiyo hatuna shida nayo.
Alafu anakuambia ako shule.
Anakwambia kwa shule na ni bibi ya mtu na maybe hata ako na mtoto.
Na ni bibi ya mtu. You never know.
Hiyo haina shida. Unajua ngasami like hiyo tu like unaweza pata kama Mungu alisemanga mtaanzanishia hapo. Na saa hizi ukiendanga campus unakuanga na ID. We ni mtu mkubwa sasa, tuna assume we ni mtu mkubwa
Matured.
Yeah, you're mature.
mwenye unaweza handle vitu kama mtu mkubwa. Unaona sasa?
Yeah.
Yeah, so hiyo ma comrades kofiti.
Hiyo tusijudge.
Tusijudge manze, tusi overdo.
Hiyo iko sawa.
Tunafikia tamati. Ni tamati ya hii conversation yetu.
Manze.
So what's your say to the comrades out there, parents, anyone concerned?
So mi ningetaka kuambia si comrades, wazazi. Wase huku wana starve, ma comrades wana starve, pesa haitoshi, nini. Mtu akiona tu
Hata si wazazi peke yake, hadi ma MP, magavana,
hadi kama uko na family member comrade mahali, muempesa kitu.
Na MCA.
pastor ya
Rusha kitu kwa M-Pesa.
Manze.
sadaka.
Weka pesa huko.
Hata kama ni so, tuta appreciate by the way.
Yeah.
Yeah.
Well, Peter, yeah, on your side, what can you say?
Yeah, bwana Sami. Mimi naweza sema like unaona saa wenye wako in love. Ukiona love yako like inaenda astray. Like hakuna haja ya kupoteza maisha ya mtu mwingine ama ya mtu mwingine.
Yeah.
I know kuna ile peer pressure utapata. Utasikia tu kuna ma depression, kuna nini. Lakini wewe msee vumilia, like ukiachwa achika tu kwa amani, lakini usichukue life ya mtu mwingine. Hiyo ndio yenye naweza nikaambia ma comrades. Alafu mambo na kustarve, wazazi tu wafanye kama wao.
Wacheze kiwao.
Wacheze
Namba ya M-Pesa ni ile
Wacheze kiwa
kiwao.
ile.
Ni ile tu.
M-Pesa ni namba ni ile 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 tu.
Guys, I hope hii imewafikia. Kwanza itakuwa ni hashtag ifikie wazazi.
Yeah, manze.
Hashtag ifikie
Wazazi.
Wazazi.
So on my take, mi pangu personally, ni ukweli hii mambo wanasema ni ukweli ina happen. I'm also a comrade. I understand na naonanga napitia the same
Manze, manze.
Na experience.
situation, niko na ka experience. So Kenya amesema hapa si uongo. So parents back at home, anyone concerned by the way, auntie, uncle, shosh, guka, kila mtu.
Si makuzo.
Makuzo anakucheka.
Makuzo anaharibu form, kwanza wanasema unaharibu pesa.
Yeah.
Mi kama unasema unaharibu pesa, usiseme, usishout.
Makuzo
Tena na mzazi wangu wewe.
Akupigie pole pole, akupigie tu akwambie.
Manze.
So this is what you can manze support. Support comrades out there. Now don't judge by the way. If umeona mwenzako, and this by the way, before I forget, kuna kitu ingine like imehit mind yangu, like ingekuwa better cause maybe Peter uko hapo, uko na 200 na mimi sina kitu.
Manze.
Si ndio? And we are friends. So what I'm urging ni be checking on your friends.
Manze.
Cause unaweza pata best yako ako place tu anaumia tu. Ako tu mahali tu anaumia na baby, a problem shared is a problem half
Mi kwanza
Have souls.
solved.
manze. Yeah, hiyo ni sawa manze. Cause mimi kuna siku nilalanga kaa sina gasi imeisha. Nilala 4 days lakini nilikuwa nakula kwa nini?
Sina pesa ya kurefill.
Kwa caretaker.
Manze.
Kwa caretaker. So that's another thing.
Caretaker anakufungia.
That's another thing. Be checking on your friends. Hata kama utampelekea that material thing ama utampelekea kitu yoyote. Kumjulia tu hali. Maybe unaweza kuwa na idea ya kumsort out ama ya kumhelp. So hashtag aki hii, check on your friends kabisa. So your last word.
My last word ni ati watu wa check on their friends like you have said. By the way, watu wanasuffer depression sana sana. So ukiona msee anaenda kama ana go out of his way ama her way kufanya vitu hafai kuwa akifanya, jaribu tu check out on that person. Watu wanasuffer depression juu ya starvation, juu ya kukosa do. Check on that guy, check on that chick, anaweza kuwa na go through situation kali sana.
So Peter, what's your say?
Yes, Mimi naweza sema manze, ma comrades, tusiangushe wazazi manze. Unaweza pata like mzazi ana struggle huko home. Na wewe ulikujanga huku ukajieka mambo. By that next time tutaongelea ukituita huko studio.
Drugs.
Tutaongelea mambo na drugs manze.
Na peer pressure.
Na peer pressure.
Na peer pressure. Juu unaweza pata like mzazi ana struggle huko home, akuweke akuwe kambo ama college ama penye tu huko. Na unakuja kuwaste opportunity. Unaona sasa? Better tu kuambia mzazi hii kitu sifanye hivi 1 2 3. Mimi naweza nifungulia biashara.
Haileti. Unamwambia tu mimi masomo mama ileti, dad masomo ileti.
Haileti. Haileti. Manze, tuangalie sana tuweze tusimesi wazazi.
Yeah, badala ya kuwaste time.
Unajua pia wao ni binadamu. Like saa hizi
Na wanasuffer ndio wakuweke penye huko.
Manze, hiyo ndio tunaangalia sasa. So Mungu abariki, to take care on that.
So that's all for today, guys. Thank you for watching the today's video, and make sure you subscribe to my channel. Hit that notification bell, and na kama vile tu tumesema, just check out on your friends. Vile tu tumesema, comrades are starving, comrades wanasuffer huku nje. So in case you have something, just tuma hapo kwa M-Pesa. Asante sana guys, thank you for subscribing. Wenye mmesubscribe, if you're new here, make sure you subscribe and like that video. Na pia leave a comment. Till next time, bye bye.